Maandamano yaliyofanyika hapa Nairobi na hata jijini Mombasa kupinga mswada wa fedha yameonekana kutoa sura mpya ya wanaoandamana. Maandamano haya yakionyesha kushiriki kwa vijana zaidi wanaosema wanachukua usukani wenyewe kupigania yanayosema yanawakandamiza. Taarifa hiyo ya Brenda Wanga naarifiwa iko bado jikoni na itakuja hivi punde. Tuende mbele ambapo muungano wa Azimio sasa unataka mswada wa fedha wa mwaka 2024 kuondolewa kabisa, huku ukimshutumu Rais William Ruto kwa kile wanasema ni kuwahadaa Wakenya. Kwenye kikao na wanahabari, viongozi hawa wakiongozwa na Kalonzo Musyoka wanasema kuondolewa kwa baadhi ya vipengee na kuwachezea shere Wakenya. Aidha, wameendelea kuwataka wabunge wake kubwaga mswada huo utakapopigiwa kura.
Anthony Oluoch, mjumbe wenu Mawathe, nimeongea na yeye nikasema msitoke, msitoke kwa bunge mpaka mwangushe hiyo finance bill 2024. Na tukimaliza warekebishe, wasiporekebisha tunajua usiku wamefanya mahesabu hapa kudanganya watu ati wametoa bread. Kwanza ujue hiyo bread mkate huo ndio utakupeleka nyumbani.
Kesho na kesho kutwa kule wanaenda, tuhakikisha kwamba tuko pamoja kama Wakenya, tuungane pamoja. Hii finance bill hatukusema iwe redrafted ama ifanywe kitu kingine, tulisema tunaiagusha.
Leo pia tunasema hongera. Sisi tulichapa maandamano hapa na Kalonzo na Baba, wakatupiga tear gas, lakini hivi leo na jana vijana wetu kizazi cha Gen Z wamejitokeza kupambana na mtu anaitwa Zakayo. Leo tunawaambia vijana msilale, bado nini?